Adhabu ya makosa mbalimbali chini ya sheria inayopendekezwa. Mheshimiwa Spika, mswada huu wa sheria kuzuia kupambana dawa za kulevya umeweka adhabu ya faini ya kifungo cha makosa mbalimbali yatakayofanyika kuhusiana na biashara za dawa za kulevya na shughuli nyingine inayohusiana na dawa hizo. Kwa mfano, kifungu cha 11 kinaweka katazo kwa kilimo cha mimea inayozalisha dawa za kulevya, na ikiwa mtu anapatikana na hatia ya kuendesha kilimo cha mimea ya aina hiyo atawajibika kulipa faini ya shilingi milioni 20 au kifungo kisichozidi miaka 30 au vyote kwa pamoja. Kifungu cha 15 kinatoa adhabu ya faini ya shilingi milioni 15 au kifungo cha maisha kwa mtu anayepatikana na hatia ya kumiliki, kusafirisha, kununua na kutengeneza dawa za narcotic na psychotropic. Kifungu kingine ni kifungu cha 16 kinachotoa adhabu ya faini ya shilingi milioni 200 au kifungo kisichopungua miaka 20 na kisichozidi miaka 40 au vyote kwa pamoja kwa mtu anayepatikana na hatia ya kumiliki mashine, mitambo na maabara za kutengenezea dawa za narcotic na psychotropic. Kifungu cha 17 hali kadhalika kinatoa adhabu ya faini ya shilingi milioni isiyozidi milioni 10 na kifungo kisichozidi milioni 5 au vyote kwa pamoja kwa mtu anayepatikana na hatia ya kumiliki kiasi kwa pamoja kwa mtu anayepatikana na hatia ya kumiliki kiasi kidogo cha dawa za kulevya ambacho si kwa matumizi binafsi. Mheshimiwa Spika, vifungu vingine ni pamoja na kifungu cha 19 ambacho kinatoa adhabu ya faini ya shilingi milioni 1 au kifungo cha miaka 10 au vyote kwa pamoja kwa mtu aliyepatikana na hatia ya kuvuta, kunusa au kutumia dawa za narcotic. Aidha, kifungu cha 20 kinatoa adhabu ya shilingi milioni 5 na kifungo cha miaka 3 au vyote kwa pamoja kwa mtu anayepatikana na hatia ya kumiliki jengo, kiwanja au chombo cha usafirishaji kinachotumiwa kutayarisha au kusafirisha dawa za kulevya. Mheshimiwa Spika, kwa ujumla vifungu vya 21, 22, 23, 24, 25, 27, 28, 35, 40 na 43 na vinginevyo vinatoa adhabu ya faini kati ya shilingi milioni 5 hadi 500 na kifungo cha kati ya miaka au miezi 6 hadi kifungo cha maisha kwa mtu aliyepatikana na makosa kuhusiana na dawa za kulevya chini ya masharti ya vifungu hivyo. Mheshimiwa Spika, kambi rasmi ya upinzani bungeni haina mgogoro na vifungu hivyo vya adhabu kama kusudio la adhabu hizo ni kukomesha kabisa biashara ya dawa za kulevya hapa nchini.